Basi karibu tena kwenye lesson namba 2 ya Microsoft Word. Kama tulivyoishia lesson namba 1, leo tulisema tutaendelea hii sehemu ya kupesti, kukopi, kukati pamoja na hii sehemu ya numbering pamoja na bulletin. Hapa tuna bullet lakini tuna numbering library. Namna ya kulisti vitu vyako ambavyo utakuwa umevipanga pale kwenye kazi yako. Kama una listi ya majina, kama una listi ya vitu fulani unataka kuviorodhesha. Sasa namna ya kuviandika katika Microsoft Word leo ndo tutafundisha hivyo. Bila kupoteza muda, dokumenti yetu, karatasi yetu ambayo tunaifanyia kazi ndo kama hii hapa. Tukianza na hii sehemu ya hii ni ya kupaste. Una paste lakini ukiwa umekati hapa, ukiwa umekopi hapa, lakini hii sehemu inaitwa format painter. Kazi ya format painter ni kwamba kuna sehemu moja ulikuwa umeiandika, baada ya kuandika ukaformat ile formatting uliotumia pale unataka kuitumia tena na sehemu nyingine, lakini bila kutumia zile procedure zote au zile steps ambazo ulizifanya kule. Kwa hiyo unatumia format painter kucopy kule uliko format, alafu unakuja kupestia huku ambako unataka kazi ifanane na kule kwingine. Kwa mfano, hapa tunaandika list ya majina ya watu waliopewa labda waliolipwa fedha katika taasisi ya labda wanyamapori. Naandika title kwa herufi kubwa, utashika caps lock, utabonyeza taasisi ya wanyamapori Kilamoko. Tutaishikilia, tutaibold, tutaongeza font itakuwa 16, tutaiweka katikati. Hiyo ndo taasisi. Lakini hapa tutaandika orodha ya majina ya watu waliolipwa fedha, lakini kipengele A itakuwa ni pori la akiba. Hicho ndo kipengele A. Title yetu itakuwa kama hivi. Kama title iko hivi, basi tutaenter. Tukienter tutakuja hapa. Hapa ndo tunataka tuandike majina. Tukiwa tunataka kuandika majina hapa, tutabonyeza labda ni mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza tutaweka nukta. Ukibonyeza nukta utabonyeza space bar. Space bar ukibonyeza, kama utakuwa umesahau space bar, tulisema kwenye keyboard hii ni on screen keyboard ambayo mimi natumia tu kuonyesha, lakini kwenye keyboard yako wewe space bar ni hapa, hii bar kubwa. Ukibonyeza space bar kama hapa, ngoja mimi nibonyeze. Ukibonyeza space bar, namba yako itakuwa kama hivi. Ikiwa hivi, maana yake automatic imekuja kujiselect hapa. Naomba uangalie tena, tafuta hii space. Ukifuta hiyo namba imekaa hivi, naandika tena namba 1, naweka nukta. Hapa juu hamna chochote. Nikiweka space, namba imejiandika automatic, imekuja kwenye numbering. Numbering maana yake imekuja kuchukua kwenye hizi namba au hizi namba. Kwa hiyo kama imekuja kuchukua hapa, tafsiri yake nikiandika jina, mtu wa kwanza alikuwa Halima Daudi. Halima Daudi. Ukiandika jina la kwanza hivi, naomba nilipunguze font size, itakuwa 14, lakini ni bold. Akiwa Halima Daudi Jafari, nikienter, ukibonyeza enter ambayo kwenye kibodi yako ni hapa, kama utakuwa umesahau, ukibonyeza enter, namba inajiandika automatic. Au ikitokea umefuta kama iko hivi, unaweza ukaandika namba, unaweka nukta, afu unaweka space, namba inajiandika automatic. Hivyo ndivyo tunavyofanya numbering. Huyu anaweza akawa Mohamedi Saidi Anaweza akawa Mohamed Saidi Juma, anaweza akawa Hadija Mzee, anaweza akawa Christina Ndambo, anaweza akawa Christina Ndambo. Namba 5 anaweza akawa John labda Masebo, ikawa John Masebo. Majina yanaweza yakawa hivyo. Hivyo ndivyo tunatumia kwenye numbering. Lakini inawezekana hapa usitumie A hapa kwenye poli la akiba, tukatumia hiyo option ya kwanza inaitwa bulleting. Bulleting ni kuweka hivi vibullet, hivi inaitwa vibullets. Maana yake hapa namba 1 inawezekana EA mimi nisiweke A hapa, nikaja kutumia bullet, nikatumia bullet yoyote, nikatumia hata hii, nikatumia hii, nikatumia hii. Kwa hiyo yoyote ambayo wewe utaipendelea. Kwa mfano mimi naweza nikasema niweke tiki au niweke hii, niweke hii, niweke hii. Kwa hiyo naweza nikasema niweke hata hii. Hapo nitakuwa nimetumia bullet, poli la akiba. Majina yako yatakuwa kama hivyo. Hapo ndo tunafanya numbering. Kwa hiyo ziko hapa namba hizi. Numbering inaweza ikawa ni A, B, C, D kama ambavyo ziko hapa. Maana yake ukija kubonyeza tu hapo unabadilisha. Inaweza zikawa ni Roman, ukichagua hapa zinabadilika. Aidha zinaweza zikawa hizi herufi ndogo ndogo au zikawa kubwa kubwa, au usiweke namba kabisa. Sasa kutokuweka namba ni unaweza uka-highlight zote ukasema mi namba sizitaki, ukaja hapa majina yatakuwa kama yalivyo. Lakini kama yako tu hivi unataka kuweka namba, basi utashika, utakuja tena hapa utaweka namba, yatakaa katika namba. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Lakini kuna hii sehemu ya paste, cut, copy na format painter. Tulisema hiki nilichoandika hapa, hiki kichwa cha habari hiki nataka kijirudie labda kwenye peji namba 2. Nataka kijirudie kwenye peji namba 2. Kama kinataka kujirudia kwenye peji namba 2, mimi nitaenda kwenye hiyo peji, peji ni hii hapa. Naona kazi kuandika tena hapa. Nafanyaje? Utarudi juu kwenye hii, uta-highlight. Uki-highlight utakuja hapa home, utakuja na copy hapa. Kucopy unaweza ukabonyeza hapa au unaweza uka right click hapa alafu ukaja hapa ukacopy, au ukabonyeza Control C, ukaja kwenye keyboard yako ukashikilia Control alafu ukabonyeza C. Ukibonyeza Control C maana yake unakuwa umecopy. Unaona? Alafu nitakuja hapa nitabonyeza mouse yangu, nitaweka kasa hapo, alafu nita right click kwenye mouse, nitakuja hapa sehemu ya kufanya ya kupaste. Keep source formatting, maana yake kama nilivyoandika kule na kuformat na huko chini nirudie hivyo hivyo. Au nitakuja hapa merge formatting, niunganishe format iliyokuwepo hapa na vile vitu nilivyovileta. Au nitakeep, nitaweka picha kile nilichokikopi kule, hata kama ilikuwa maandishi huku nilete kama picha. Kwa hiyo sasa ni wewe utaamua, lakini option nyingine shortcut yake ni kubonyeza Control V. Ukibonyeza Control V unakuwa umepaste, lakini na undo, narudi nyuma. Kurudi nyuma kuna hivi vialama hapa juu, vialama hapa juu. Hivi vialama, hiki kinamaanisha kusave, hiki kinamaanisha kurudi nyuma. Kwa mfano umeandika kwa mfano kama hapa nimepaste, lakini nataka kurudi nyuma, nirudi kabla sija paste, nitabonyeza hapa, maandishi yatarudi. Hapa ni kwenda mbele. Kwa hiyo kama maandishi nimeyatoa hivi, nataka kuyarudisha tena, naweza nikabonyeza hapa yakarudi. Lakini kule kupaste kwetu hapa, au unaweza ukaja hapa, ukibonyeza hapa unakuwa umepaste. Aya, narudi nyuma tena hivi. Ukibonyeza hapa kwa chini yake zinakuletea zile option kama ambazo nilikuonyesha ukibonyeza right click, hizi option.
ndo ziko hapa. Kwa hiyo cut ipo, copy ipo na paste ipo. Sasa tuna copy, tuna copy na tuna cut. Tuna copy na tuna cut. Copy ni ipi na cut ni ipi? Copy ni kutengeneza nakala au kile kitu cha mwanzo kijirudie tena bila kuasili kile cha mwanzo. Maana yake kama hapa mimi nimepesti hivi, maana yake na huku juu title bado ipo. Lakini mfano nimeandika hapo, nimeshusha hapa, nitumie bullet hii hapa. Nikitumia hii bullet nikiandika, tumia bullet niandike hapa ni ofisini, ofisini, afu nika enter. Nikitaka kuweka namba nasema labda Alima Daudi Jafari kajirudia, au huyu John Masebo hakutakiwa awe hapa, alitakiwa awe hapa. Kama naona kazi kuandika tena pale, naweza nikaja nika highlight hapa, nitatumia cut, nitatumia cut. Nikitumia cut maana yake inaondoa ili neno lote, nitaenda kupaste ile sehemu nyingine. Lakini nikikopi na kuwa nimekopi na kule naweza nikalipaste, lakini hapa halijaondoka. Ila nikitumia cut hapa linakuwa limeondoka. Hiyo ndo tofauti kati ya cut na copy. Kwa hiyo kwenye kuandika dokumenti yako kuna wakati utakutana na mazingira kama hayo, itakubidi ukati. Unakati, unaenda kupestia sehemu nyingine. Kwa mfano hapa mimi na paste. Nikipesti inakuja kama hivi, John Masebo. Hapa naweza nikasema nibadilishe ni bold na iwe no, ilikuwa hivi, lakini hapa haya maandishi tulisema ni fonti ngapi? 14 na sija bold. Lakini hapa nilivyo paste John Masebo limekuja na font size 16 na liko bolded. Hapa ndipo tunatumia format painter. Kwa hiyo unakuja hapa juu, hapa una highlight, unakuja unaishikilia format painter. Ukishikilia inakuja kama hivi, alafu utakuja hapa kwenye maandishi yako uta highlight na hapa. Uki highlight hapa yanabadilika, yanakuwa hivyo. Isipokuwa namba imekuja ngapi? 5. Haina shida, utabonyeza hapa kasa, utafuta, utaandika moja nukta, utainta, itakuwa imeandika moja. Na hii moja hapa utaifuta, kasa itafika hapa, utabonyeza hapa, itakuja 2. Hapa utaandika majina mengine kama ambavyo tumeandika pale juu. Kama hivyo. Sasa majina nimeandika yote haraka haraka, majina matano. Kwa hivi ndivyo ambavyo tunafanya numbering pamoja na kupaint na kupaint. Hii ni format paint. Kwa hiyo kipengele hiki na kipengele hiki tumekimaliza kwa namna hiyo. Lakini nikuongezee kipengele hiki. Hiki ni cha space. Tukiwa tunaandika kazi zetu maandishi kama hivi, unaweza ukaona yameshikana sana, au hapa kwa chini unaona yameshikana sana. Kwa unaweza ka highlight kama hivi, ukaja hapa kwenye space ukaongeza space kati ya line na line. Kwa hiyo majina yakawa yameshuka kama hivi, unaona. Kwa hiyo inategemea na wewe unapendelea kiasi gani. Kwa hiyo hii ni space kati ya line na line, line na line, space yake ya kushuka chini ndio tunatumia hivi. Kwa hiyo document zako zitakuwa mbili kama hivi, kama hivi, unaweza ukaziprint. Hapo utakuwa umemaliza. Lesson ya leo ilikuwa ni hivyo, lakini kitu cha mwisho ambacho nataka kukuongezea kwenye lesson ya kwanza sikukufundisha ni namna ya kusave. Baada ya hapa utakuja sehemu ya kusave. Unaweza ukaja hapa, ukabonyeza hapa, itakuleta sehemu kama hii, uchague sehemu gani utasave. Option ya kwanza na cancel. Option ya pili unaweza ukaja hapa kwenye faili ikakuleta sehemu kama hapa, ikakuletea hizi sehemu. Ikikuletea hizi sehemu utabonyeza hapa kusave.
Ukibonyeza kusave itakuletea hii sehemu, uchague ni sehemu gani unataka kusave. Sisi tutachukua this PC au browser. Kwa hiyo ni wewe. Ukichukua this PC au mara nyingi utakuta this PC au utakuta browser. Kwa hiyo ukichukua browser itakufungulia kwenye kompyuta ni wapi una save. Kwa mara ya kwanza kama ni kazi yako unaiandaa ili usipoteze, mara nyingi watu na prefer desktop. Kwa hiyo utabonyeza desktop, halafu utakuja kuandika jina la faili lako. Kama mimi naandika taasisi ya wanyamapori Kilamoko kama jinsi ilivyo hivyo hivyo, au niandike lesson 2, niandike lesson 2. Nikiandika lesson 2 mimi na save. Kisave basi ina load, kwa sababu mimi nimeunganisha na internet na save kwenye drive, kwa hiyo itakuwa hivyo. Hii kazi itakuwa imejisave. Lakini ukiwa unaendelea kuandika pia, kama hapo nataka kuongeza jina lingine la tano, anaitwa huyu alikuwa ni Milako Samueli. Hivi ukishabonyeza hivi, unatakiwa uje ubonyeze hapa kwa ajili ya kusave, au utabonyeza Control S kwa ajili ya kusave. Kila unavyoandika tunakukumbusha, ukiwa unaongeza kitu kipya unatakiwa ubonyeze save ya hapa, au unaweza ukashikilia Control S. Kwa hiyo urahisi wako wewe ndio utategemea. Kwa hiyo kumbuka kusave kazi, kwa sababu desktop nyingi zinatumia umeme direct, inaweza ikazima ikapoteza kazi ukawa umepoteza muda. Kwa hiyo kumbuka kusave kazi yako mara kwa mara ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuirudia hiyo kazi wakati mwingine. Sasa ile kazi uliyosave unaikuta wapi? Ile kazi uliyosave utaikuta desktop. Kazi yako utaikuta lesson 2, lesson 2 hii hapa. Utaikuta hapo. Lesson 2 ni hii hapa, ndio itakuwa kazi yako ile, na ukifungua basi itakuja itafungua kama hivi. Hiyo ndio kazi yako na namna ya kusave kazi zako. Tutakutana lesson inayofuatia tukiwa tunataka kuandaa kazi. Lesson inayofuatia tutafanya mazoezi ya kuandaa kazi kupitia hizi tools zote za home. Lakini pia nikuongezee kitu cha tulisema tutaongezea na hapa. Hapa ni font color. Ukiwa unataka kubadilisha maandishi yako kuweka rangi, basi utatumia hapa. Unaweza ukachagua hii rangi maandishi yakabadilika, au ukachagua hii rangi maandishi yako yakawa hivyo. Yale utoa yashika ndio yanayobadilika. Unaweza ukachagua hii rangi maandishi yakawa hivyo. Hii ya pili ni ku highlight. Ku highlight maana yake unaweka kivuli nyuma ya maandishi. Kwa mfano hapa unaweza kuchagua hapa, kuweka njano hapa, nikagusa hapa, nikaenda kuchagua labda hii hapa, hapo ni ku highlight. Lakini hapa ni kuchagua effect ya maandishi yako. Unaweza kuchagua kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, tunaita smart art. Kaandaa kwa ikawa kama hivi. Ukiongeza hapa size maandishi yako yanakuwa hivyo. Ngoja nitoe hii highlight. Kwa hiyo maandishi yatakuwa ya namna hii hapa. Nikipunguza font size yanakuwa kama hivyo. Hapo ndo umetumia smart art hii hapa kwa ajili ya kubadilisha muonekano wa maandishi yako, itakuwa kama hivi. Kwa hiyo asante sana, lakini tukutane session lesson inayofuatia. Fanya mazoezi kwa ajili ya kutengeneza kumbukumbu uweze kuielewa Microsoft Word vizuri. Asante sana.